Si mrefu. Ila tusonge mbele, serikali ya kaunti ya Makueni imezuilia mifugo waliopatikana mjini wote kama njia moja ya kuzuia wananchi kuachilia mifugo wao kuzurura mjini. Mifugo hao ambao wanazuiliwa katika uwanja wa soko la Kathonzweni watapigwa mnada katika muda wa siku 7 iwapo wenyeji hawatajitokeza kulipa faini na kuwaondoa mjini. Katika operesheni iliyofanyika katika miji kadhaa kaunti ya Makueni, zaidi ya mifugo 200 wanaojumuisha mbuzi, ng'ombe, kondoo na punda walizuiliwa. Kuwepo kwa mifugo wanaozurura mjini kumetajwa kama chanzo kikubwa cha ajali pamoja na mazingira chafu Makueni.
The issue with roaming animals is that we have issues like they cause accidents. We also have some trees that were planted along the town that the cattle are eating. So it was important because this is a public nuisance and it is also an environmental issue. We tackle it because we've already given them some improvement notice. They signed commitment letters to remove the cattle, but they have not done so. We are giving them 7 days. So after 7 days, we usually action, but we are giving them 7 days to come and pick.
Ndugu wawili wa umri wa miaka 7 na 11 walifariki hapo jana baada ya kuanguka ndani ya shimo lililoachwa wazi timboni na kujaa maji ya mvua katika kijiji cha Gekonge kunradhi, kaunti ya Kisii. Marehemu Brian Ombisi na ndugu